Okay. Amjambo tena kwenu nyote wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu Kivu News, nyote kwa ujumla mnaoendelea kuwa nasi ndani ya habari zetu za kila siku na kila wakati, mkiwa maeneo tofauti. Kuna wanaokaa Etats-Unis d'Amerique, kuna wanaotoka Europe, Asie, Afrika kwa ujumla. Nyote ni watakie tena jioni njema ya siku ya leo mardi le 1er avril 2025, ni kiwakaribisha ndani ya habari zetu za jioni ya leo. Ni habari ambapo tutaongelea hali ya usalama mashariki mwa nchi ya Kongo na vita vinavyoendelea kati ya wazalendo wakipigana na armée rwandaise RDF M23 ndani ya maeneo ya Sud Kivu na Nord Kivu. Taarifa zetu kuhusu vita, tunaelekea ndani ya Sud Kivu kote za Nyangezi ya Nyantende mu 20 quelques kilomètres na ville de Bukavu, ambapo wale majeshi wa FDNB wa Burundi ele wazalendo kwa ujumla wanashambulia nyadhifa position za M23 na kuingia kabisa Nyangezi. Vita vinaendelea kuwa matata. Taarifa zetu tutaongelea habari mbalimbali tena tofauti zinazoendelea kusemekana ndani ya nchi ya Kongo kwa ujumla. Ni Bauma ambaye muko naye kwa ajili ya kuwapa mbichi mbichi. Ni waombe tu kusubscribe, mjiabone kwenye channel yetu ili kupata taarifa tano kwa tano, mu comment na mu like pia mu partage, sambaza kabisa habari hizi ndani ya makundi tofauti ya WhatsApp ziwafikie wengi. Jiunge na chaîne yetu ya WhatsApp ili kukuwa napata taarifa kwa wakati, ukigusa kwenye linki ambayo iko hapo chini ya titre. E aussi kumbuka kuendelea kuwa nasi tano kwa tano. Ndugu zangu, tuingie ndani ya habari zetu za jioni ya leo. Jioni ya leo nimekuja kuambia habari za vita. Vita ndugu zangu, vita ilikuwa kati ya wazalendo na wavamizi wa M23, wazalendo wakiwa pamoja na FDNB, wale majeshi wa Burundi walikuja kuattaquer M23 ndani ya nyadhifa zao ama position zao ndani ya Nyangezi na Nyantende, eneo ambazo ziko kilomita 20 kabisa na Bukavu. Hali ilikuja kukua mbaya siku ya leo wakati FDNB na wazalendo waliattaquer. Baada ya kuattaquer, walikuja kupigana na kuambia wakaattaquer Nyangezi. Milio ya silaha kwanza ilisikika Nyangezi wakati wazalendo walishambulia M23 position yake ya kwanza, wakati ya chini wakafanya entrée yao ndani ya Nyangezi, na milio ya silaha ikaendelea mpaka Nyakabongola, eneo la Kabare, katika kundi la Mudusa, mtaa wa Nyantende. Hapo ni mlango kabisa ama ni langoni mwa mji huo wa Nyantende ambapo vita vilifika. Mashambulizi haya ambayo wazalendo walianzisha dhidi ya M23 ni mashambulizi ya hali ya juu ambayo yaliacha traffic kabisa hazitumike, yani route ya Nyantende Bukavu Nyangezi haikutumika kutokana na vita hivyo. Na wakati mashambulizi yaliendelea kuwa ya hali ya juu, wazalendo waliendelea kuprogresser Nyangezi kabisa, wakafika ndani wakati M23 RDF nayo ilikuwa ikipigana na hawa wazalendo eneo tofauti ndani ya Nyangezi ili wasisonge mbele. Renfort zikaanza toka ndani ya ville de Bukavu, renfort kabisa zikapanda. Majeshi wa M23 ambao walikuwa wamepanda ndani ya jeep ya kwanza ambayo ilikuwa imepanda kwa ajili ya kurenforcer majeshi upande wa Nyantende, wakati ilifika village Toyota pale ni ku 13 km na ville de Bukavu, ilipigwa na kulipuliwa na wazalendo, ambapo majeshi 27 wa M23, yani 27 wa wanajeshi wa M23 ambao walikuwa ndani ya gari hiyo waliuawa kabisa na kuangamia hapo baada ya Kushambuliwa na kulunguziwa ndani ya gari hiyo ambayo ilikuwa imerenforce maeneo ya Nyangezi Nyantende, hapo ambapo vita vilikuwa makali na wakaendelea kurenforce. Wakati hiyo ya kwanza ilikuja kupigwa mu ambush, wengine walipanda na miguu ili wasianguke mu ambush. Vita vikaendelea na mpaka kwa sasa hali ni tete, ni tete ndugu zangu. Mapigano ambayo FDNB na wale wazalendo walianzisha Nyangezi Nyantende ni ya hali ya juu. Nyangezi wako ndani, Nyantende wanapigania ndani ya vilima tofauti, wanapigana ili wakuje kuifikia ndani. Hali ni ya vita ndugu zangu, hali ni ya vita. Wakaji au mnajua ni kujificha cha wale wa nyanguzi wa M23 wakati wanashambuliwa huwa wanafanya mauaji tofauti, ukikutana nao kushambulia. Ndiyo maana walijificha wengi ndani ya manyumba, wengine wakaendelea kukimbilia ndani ya misitu. Tangu kuanza kwa vita hivi na kuambia uoga kabisa na hofu iko ndani ya maeneo tofauti tofauti ya Sud Kivu kutokana na mashambulizi hayo. Hiyo ndiyo hali halisi ya mapigano ya leo ambayo wazalendo wanapigana na M23. Nyangezi waishafika ndani, Nyantende njo kwenyewe wanapigania vilimani, wanapigania ndani ya maeneo tofauti Nyantende, Nyangezi hapo M23 wanabaki kuwa ndani wachache waki renforcer nyuma me Nyangezi kabisa. Unaona ya kwamba wazalendo waisha weza M23 wataitimua hapo na wambia leo kabisa ni kivumbi na jasho. Tuendelee na habari zetu. Hiyo ndiyo hali halisi ya maeneo ya Nyangezi na Nyantende ndani ya Sud Kivu. Habari zetu zinaendelea. Habari zetu tuingie kuhusu mwingine kiongozi mwingine kabisa, mtu ambaye alijiunga na AFC M23 ni mtu wa familia yake Felix Tshisekedi, wa karibu na familia yake Felix Tshisekedi ambaye anaitwa Tatio Kampela. Huyu ni shemeji yake Rais Felix Tshisekedi, alijiunga na waasi wa M23 AFC kwa mujibu wa chanzo kabisa ndani ya vuguvugu la waasi kilichowasiliana na wanahabari. Wanachama wa Tatio Kampela, kaka yake Gisele Mpela, mke wa rais wa pili wa Kongo na mama wa watoto wawili wa mkuu wa nchi, ulitangazwa wakati wa mkutano na wanadiaspora wa Kongo mwishoni wa wiki iliyopita. Kulingana na vyanzo kadhaa, Gisele Mpela ambaye aliishi na Felix Tshisekedi kabla ya uchaguzi alilazimika kuondoka Kinshasa kwa amri ya kurugenzi kuu ya uhamiaji DGM kwa ombi la mtu mwenye ushawishi. Wachambuzi wa mambo wanaamini kwamba kukusanyika huku kwa mwanafamilia ya rais kwa kundi la waasi katika mzozo huu wa silaha na vikosi vya Kongo mashariki mwa nchi hii ni ishara tosha kabisa kwa serikali iliyoko madarakani ikionyesha faiblesse yake. Tunaendana ndugu zangu, aujourd'hui gouvernement ya Congo wengi wanaendelea kujiunga baada ya yule Kazadi kujiunga na M23, baada ya yule ambaye alikuwa anasimamia presida wa wanahabari ndani ya Sud Kivu alikuja kujiunga na M23. Aujourd'hui huyu kabisa Gisele Mpela, no, Tatio Kampela kabisa alikuja kujiunga na M23, na huyu kabisa ambaye alijiunga na M23, munasikia ya kwamba ni mtu wa karibu na Felix Tshisekedi, vitu ambavyo vinaonyesha gouvernement ya leo kabisa faiblesse yake. Ukiona adui anaingia ulie ya kupigana naye, mnaanza gawanyika mkiungana na adui. Ndugu zangu, ile ni faiblesse ambapo gouvernement ya Congo, President Felix Tshisekedi kama réellement anaendelea kuwa na msimamo wa kupinga agression rwandaise, anaendelea kutaka kupigana vita hivi na kuvishinda, gouvernement yote anapaswa kuitia chini kabisa na kuunda ingine gouvernement ambayo itakuwa kabisa gouvernement yenye itakuwa na msimamo, Itakuwa na msimamo kwa kazi yake, hapana kukuwa watu ambao huwa wanapenda faida, yani wakisha wao kabisa watu wenye wanapenda pale kwenye kuko faida. Hapana ndugu zangu, iko hivyo politike inafanywa, iko hivyo wanaongozaka nchi, haiko vile ginzi wanakuwaka kabisa wa politicien, si kujipenda ndugu zangu. Politicien huwa yeye kazi yake ni kupigana kwa ajili ya faida ya wakaaji wote kwa ujumla.